Kama unajiunga nasi hivi sasa, bado tunaendelea na kipindi cha Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim na taarifa ni kwamba bado mamia watu wamekuwa wakionekana wakikimbia na kupora mali za watu katika maeneo yenye shughuli za kibiashara na kuchoma moto maduka yanayoaminiwa kumilikiwa na wahamiaji kutoka mataifa ya Afrika. Ghasia hizo zilianza katika eneo la Jeppestown Town lililopo katika wilaya kati yenye shughuli za kibiashara. Maeneo kadhaa ya vitongoji vya jiji la Johannesburg bado yamekuwa yakikabiliwa na ghasia hizo. Hivi sasa katika kulizungumzia hilo nilalo naye hapa wageni wangu ambao tutafanya mjadala huu. Umekuwa mjadala wa aina yake wiki nzima iliyopita, na bado hali inaonekana sio nzuri, hali ambayo inamfanya Rais Muhammad Buhari wa Nigeria kutangaza kufanya ziara katika kuhakikisha basi kujaribu kuboresha uhusiano uliovurugika kwa nchi mbili kufuatia wimbi la ghasia na mashambulizi yaliyowalenga wageni katika nchi hizo mbili. Tunaambiwa kwamba huenda mwezi wa 10 rais huyo wa Nigeria akafanya ziara hiyo ya kufanya majadiliano na rais mwenzake wa Afrika Kusini Ramaphosa ili kuona kwa namna gani wanarudisha mahusiano ya nchi hizo mbili, kwa sababu raia wa Nigeria wamekuwa wakishambuliwa sana katika ghasia hizo. Bravian Kayoza yuko hapa, mchambuzi wa masuala ya kiuchumi, alikadhalika Francis Daudi, mchambuzi wa masuala ya kihistoria. Yeye ni mwalimu katika chuo cha St. Augustine. Karibu sana, karibuni sana.
Nashukuru sana.
Habari za asubuhi.
Salama kabisa.
Hali ikoje hii leo wakati leo ni Jumatatu, pamekucha jiji la Dar es Salaam pamekucha vizuri sana. Lakini wenzetu Afrika Kusini hali ikoje? Bwana Francis Daudi.
Wenzetu wanaamka tena wakiwa na wasiwasi, wakiwa na mifadhaiko, na mbaya zaidi ni kwamba ile hali ya kuogofya ndani ya Afrika Kusini bado inaendelea kwa wageni ambao wengi wao ni wa Afrika wenzetu kutoka mataifa kama ya Zimbabwe, Malawi, Zambia pamoja na Somalia. Kwa hiyo kama umeweza kufuatilia asubuhi vyombo vya habari vya Afrika Kusini, utaona maeneo ambayo yalikuwa hayajapatwa sana na matatizo haya, hizi vurugu hizi na ghasia za tunazoziita xenophobia, kama Western Cape wakati huu vurugu zile zimehamia kule.
Zimehamia kule sasa.
Ehe, na wale ambao wanaitwa ni wageni ambao wanatoka mataifa ya Afrika maarufu sana wanaitwa kwerekwere, wameanza kushambuliwa tena usiku wa kuamkia leo, na tumeona taarifa ya Umoja wa Watanzania wanaoishi Western Cape wametoa asubuhi ya leo wakieleza kwamba kuna umuhimu sasa wa Tanzania kuchukua tahadhari waliokuwepo maeneo ya Western Cape na vitongoji vyake.
Kwa maana tahadhari ipi sasa?
Tahadhari moja ni kuwa katika maeneo ambayo maeneo salama ambayo hawatashambuliwa, kwa sababu tunatambua kwamba pamoja na hizi fujo zote zinazotokea bado polisi wa Afrika Kusini hawajaonyesha ile hali ya kutaka kudhibiti kwa dhati fujo zinazotokea.
Ya salama.
Kwa sababu katika taarifa ile utaona kwamba wanaeleza tuweze kujificha inapotokea shida kubwa, una uwezo wa kwenda kujificha katika nyumba za ibada na vitu vya namna hiyo, lakini tusikae mbalimbali na tutakuwa tukipeana taarifa kadiri muda unavyokwenda. Kwa hiyo utaona kwamba ni hali ya kutisha na ni hali ya kuogofya sana kwa wakati huu.
Wamezidiwa jeshi la polisi ama ni nini hasa?
Nafikiri kulijibu hili naomba nijibu katika mtazamo wa kihistoria kwa sababu mimi ni mtaalamu wa historia.
Sawa.
Swala kubwa ambalo linatokea wakati huu Afrika Kusini ni kwamba kumekosekana mifumo thabiti ya kudhibiti hali iliyokuwepo. Ni kweli kwamba kuna changamoto kubwa sana za kiuchumi ambazo ndio tatizo hasa ambalo linachochea fujo hizi zote. Lakini utaona kwamba viongozi wengi ambao wameingia ndani ya serikali ya Afrika Kusini mara baada ya mwaka 1994, wengi wamevaa koti la utawala wa watu weupe. Kwa sababu moja, hakuna kilichobadilika ndani ya mfumo wa polisi wa Afrika Kusini. Kwa hiyo moja kwa moja ni kwamba mara zote wamekuwa tunaelewa kwamba mara zote polisi wanapaswa walinde mfumo ambao upo. Kwa hiyo ndio kazi ambao wanaifanya.
Polisi wa Afrika Kusini. Lakini kuweza kushughulika na matatizo ya watu wageni, polisi wale wanaona kama ni jambo ambalo halipo. Mimi nirudishe nyuma kidogo. Miaka 1900, miaka 1878, wakati migodi ile ya dhahabu ya Kimberley na mengineyo ilivyoanza kutoa dhahabu kwa mara ya kwanza, Waafrika wengi sana walihamia Afrika Kusini na walinyonywa na waliteseka kama Waafrika Kusini wenyewe. Lakini miaka ilivyozidi kwenda, mwaka 1992, 93 mpaka 94 kulitokea fujo kubwa sana katika nchi za Afrika, kusini mwa Afrika, ukizungumzia nchi ya pembe za Afrika, kwa mfano Somalia. Kwa hiyo Wasomalia wengi sana walienda Afrika ya Kusini. Sasa polisi wa Afrika ya Kusini wakaanza kuwa treat au wakaanza kuwa sijui neno zuri kwa Kiswahili ni lipi, kuwachukulia, kuwadhibiti, kuwaona kwamba hawa ni wageni na sisi ni wenyeji.
Kuwadhibiti,
Na hii chuki na hili swala la kusema kwamba wageni wamefika, wanachukua fursa za kiuchumi, wanachukua ajira zetu na kila kitu, zimekuwa hoja zao.
na ndio imekuwa hoja zao.
Polisi wanaona okay, hatuwezi kudili na watu wa namna hiyo. Lakini pia nikurudishe wakati wa utawala wa Thabo Mbeki, kituo cha amani na maridhiano kilitoa ripoti kikaonyesha kwamba 71% ya matukio yote ya uhalifu, unazungumzia ulanguzi wa madawa ya kulevya, unazungumzia biashara za miili, masuala ya namna hiyo, wizi wa kutumia silaha, vinafanyika zaidi kwa 71% vinafanyika na wageni. Kwa hiyo polisi kwa wakati huu wanaona kama vile wanasaidiwa kazi. Kwa hiyo haya yote ndio kihistoria yake, ndio sababu ya mtizamo huu wa kuona kwamba polisi hawajajitoa kikweli kweli kudhibiti fujo ambazo zinaendelea.
Tutarudi kwako Bwana Francis Dauda kuzungumzia masuala haya ya kihistoria, lakini bado hii ghasia hizi kwa nini zinaendelea?
Nashukuru sana.
Bado tutaendelea kuja kwako kupata ufafanuzi zaidi. Mwana historia Francis Daudi. Kwako Bravian Kayoza, tumeshuhudia maduka yakichomwa, watu wakihamisha biashara zao. Sasa hali ya uchumi hivi leo tunazungumza ikoje Afrika Kusini
Nianzie hapo, hali ya taifa kwa maana ya nchi, uchumi wao hufanyi vizuri na hufanyi vizuri katika maeneo karibia yote. Utajua kwamba hata ripoti ya Benki Kuu, I mean Benki ya Dunia na IMF kuanza mwaka huu katika matarajio ya ukuaji wa uchumi barani Afrika, ni moja ya mataifa ambayo yametarajiwa kwamba uchumi wake utakuwa kwa kufufumaa zaidi na chini ya 1%. Lakini utafahamu kwamba ni taifa ambalo lina sehemu kubwa sana ya ukosefu wa ajira kwa takriban 29%. Na utafahamu vile vile kwamba ambalo ni tatizo kubwa nadhani katika kitovu chake ni swala la kukosekana kwa usawa kati ya walionacho na wasiokuwa nacho, na taarifa za hivi karibuni zinaonyesha kwamba ni taifa linaloongoza hivi sasa duniani, linalipiku Brazil ukitumia metrics fulani fulani, au hata ukiacha Brazil basi itakuwa ni taifa la pili. Lakini swala hapa lililoko kwenye kitovu chake ni wahamiaji, kwamba wahamiaji wanaokwenda kusini mwa Afrika, South Africa, wanaleta matatizo, wanachukua ajira za watu. Kwa to contextualize kwanza hilo kwamba uhamiaji duniani kote sio balaa, kwa sababu kuna hoja ambayo inajaribu imeibuka kwa siku za hivi karibuni. Ukijaribu kuangalia mataifa mengi ambayo kimsingi, kwa mfano karne ya 19, wanahistoria wanafahamu vizuri, kwa mataifa yaliyopokea zaidi wahamiaji yalifanya vizuri zaidi. Kwa mfano Marekani ikiwa inaonekana kama mfano mkubwa dhidi ya mataifa ambayo yalikuwa yakitoa wahamiaji. Kwa mfano Italia na nchi kama Ireland zilidhurika pakubwa. Lakini utaangalia hata hivi leo tunapozungumza ni kwamba mataifa ambayo yanajitahidi kuvutia watu wa aina hiyo na hasa wenye vipaji na kuongeza fursa fulani fulani yanafanya vizuri. Hata hapa barani Afrika, nchi kama Rwanda imenufaika sana katika maeneo kama yale. Nchi kama Mauritius, nchi kama Cape Verde zinanufaika, nchi hata Ethiopia katika maeneo ya aina hiyo. Lakini wahamiaji wamekuwa sehemu ya kuongeza rasilimali kwa maana ya vipato vya nchi. Nchi kama ya Marekani hivi sasa, pamoja na changamoto kubwa zilizopo, nguvu ya wahamiaji wale ambao wanaita haramu, uwezo wao wa kutumia ni takriban dola bilioni 56. Hii ni zaidi ya uchumi wa Tanzania. Wachangia kodi zaidi ya dola bilioni 11. Kwa kuna mazingira ambayo kama uchumi wenyewe umewekwa vizuri, wahamiaji huwa wanaonekana kama sehemu ya kuchochea.
ya kuleta maendeleo ya nchi?
Na kwa mfano, kwa mujibu wa shirika la uhamiaji duniani IOM, unaonyesha kwamba mwaka 2018 kwa mfano, wahamiaji wote 74% walikuwa ni watu wenye uwezo wa kufanya kazi katika maeneo waliokwenda. Kwa hili ni la kwanza. Ukija katika eneo husika, Hayo mwenyewe anatuambia kwamba takriban watu 20,000 kutoka kanda ya maziwa makuu pamoja na mashariki mwa Afrika, watu 20,000 kila mwaka wanapita katika nchi hizi kuelekea Afrika Kusini katika kutafuta fursa. Sasa ikiwa hivyo ndivyo ilivyo, uchumi ule una uwezo kiasi gani wa kupokea hawa watu na hawa watu wakawa chanzo cha kutoa matokeo yaliyo bora? Sasa kuna changamoto hizo. Za kwanza ni kwamba mfumo wenyewe unawezaje ku accommodate wakati huo huo na wao wakatoa matokeo tarajio.
Sawa
Na kwa maoni yangu ni kwamba wanatoa matokeo, lakini kuna changamoto za ndani kwenye Afrika Kusini. Ni kwamba ukiwa na uchumi ambao unakuwa kama Afrika Kusini chini ya ukuaji wa idadi ya watu, yani kwamba kiwango cha ukuaji wa idadi ya watu ni kikubwa kuliko ukuaji wa uchumi, maana yake ni kwamba pato la mtu mmoja mmoja litakuwa ni rasinya. Ni kanuni ya kawaida. Utachukua mchumi kwamba kama watu wanaongezeka zaidi kuliko vipato vinavyoongezeka, maana yake kipato cha mtu mmoja mmoja kinakuwa chini.
sawa,
Lakini wakati huo una tatizo la ukosefu wa ajira na una tatizo la mgawanyo wa vipato. Katika dunia ambayo inaendeshwa na mitandao ya kijamii, bila shaka taarifa zinakwenda haraka haraka na watu kutafuta kile kitu ambacho utafuta sehemu ya kuona tatizo, an object of aggression. Na object of aggression kwa Afrika Kusini ni hawa wanaona kama hawa wahamiaji ambao wanakwenda katika mataifa yao. Lakini ukiangalia fursa ambazo zinapaswa kuwa zinatoa matokeo katika nchi yenyewe, hizi ndizo zimebinywa. Na kuna maeneo ambayo unaweza ukayatazama. Mmoja wa wanasheria ambaye alikuwa anamtetea Steyn waliposhika ndege yetu, Tembeka, aliandika kitabu mwaka 2018 na akaonyesha kwamba asilimia 85 ya ardhi ya Afrika Kusini inamilikiwa na watu chini ya asilimia 10 na wengi ambao ni wazungu. Na hawa ni maana ni, yani ni umiliki wa moja kwa moja. Kwa vijana wengi wanatoka mijini Afrika Kusini, wanatoka vijijini kwenda mijini, na wanapokuja mijini hawana fursa kama kijana wa Kitanzania anayekuja mjini na mambo yakiharibika, nikakosa kazi, nikakosa fursa, naweza nikarudi kijijini kulima. Kule hakuna fursa hiyo. Kwa hawa watu wanapaswa kubanana pale pale mjini. Pale pale mjini ambako wanabanana, fursa zenyewe za kuweza kutengeneza vipato si kweli kwamba haziko kwa maana hiyo, kwa sababu ukiangalia reports tofauti tofauti ni kwamba kwa mfano kuna watu wanaitwa Institute of Racial Relations.
ni chache ajira.
Wao wameonyesha kwamba watu wanatoka Bangladesh kwa mfano na Pakistan wanakuja na mtaji kidogo sana nchini Afrika Kusini. Wanasema kama dola 280. Baada ya miaka mitatu wanakuwa wameuzalisha mara 4 zaidi. Lakini wakati huo huo ni kwamba ukiangalia ukosefu wa, yani kwa maana nyingine wanatengeneza ajira wenyewe wenyewe kwa wenyewe. Kwa uwezo wa kuweza kujiajiri wanasema ni asilimia 24 kwa wageni, wakati wale wa wenyeji ni asilimia 6 peke yake. Kwa si hasa hatujaribu kuiweka kwamba ni lazima kwamba hao watu wanakuwa wanaondoa fursa za wengine kwa sababu wanakuwa wanatengeneza zenyewe, lakini changamoto ni kwamba miji yenyewe au huko wanakokwenda hakuna uwezekano mkubwa sana wa kuwa na njia mbadala. Kwa pale ambapo mambo yanakuwa yameharibika, wao wanajaribu kuwaona wale ambao wanaweza kuwafikia. Na hoja hapa imekuwa ikijengwa. Kwa mfano, mimi ni mmoja wa watu ambao namlaumu, nimeona anasifiwa sana Julius Malema. Ukiwa na aina ya wanasiasa ambao wanahamasisha chuki dhidi ya watu wengine kwa sababu ya rangi zao, eti ndio wanaochukua hapa, wanasema, anawasema wazungu. Ni kwamba mfumo wa kiuchumi unawalinda hao wazungu kiasi kwamba mtaani na hata hapa tujiangalie, tukitaka kuwashambulia matajiri wakubwa, tukitoka nje hapo hakuna tajiri tutakayekutana naye.
Kutana.
Tutakutana na wamachinga na watu wenye viduka vidogo vidogo ndio tutakao waumiza, kwa sababu hawafikiki. Madhara ya kuambukiza chuki kama zile, watu hao ambao wanasema kwamba ni wabaya wao hawezi kuwafikia, kwa hiyo wanakuja kuwafikia sisi wale ambao wanakwenda na ambao wanaweza kuwa wamefika katika hatua za kuinteract moja kwa moja. Na hii ni changamoto kubwa sana kwa kweli, kwa sababu ni swala ambalo badala ya kulidhibiti, hata chama kinachotawala kimejigeuza ili kisipoteze ufuasi, kijaribu kufuata njia zile zile. Ndio maana Cyril Ramaphosa alikuwa anagombea kwenye hoja zile zile za kwamba hawa watu wanaokuja madhara yake ni haya, kwamba anapotaka kujiondosha katika mtego ule inabidi aingie katika mtego wenyewe. Na imekuwa ni kawaida ya vyama vinavyofuata hisia na ushabiki mkubwa sana. Uliona chama cha Conservative kilitaka kukipiku chama cha UKIP ili watu wake wasio wanahamia kule, kikaitisha kura ya maoni, wakaondoka kwenye Brexit eti waweze balance mambo.
Msisimko. Yes.
Republican wakataka kuwa contain Democrats, wakajikuta wanaishia kwa mtu kama Donald Trump na Vitabia vyake.
Democrats. Don't trap. Vyake.
Kwa hiyo imekuwa ni kawaida ya kufanya hivi, na hili ni changamoto kubwa sana katika kuendesha uchumi wenyewe. Kwa hiyo kuna context hiyo ya watu wanaokwenda, lakini la pili nadhani ni kubwa kuliko Afrika Kusini yenyewe. Hili ni jambo linalohusu SADC, linalohusu bara la Afrika kwa ujumla. Utaona barani Ulaya wamekuwa wakirudisha Waafrika wenzetu ambao wanahamia kule kila wakati.
Ndio.
Anasema kwamba warudi kwa sababu wanaondoa fursa zao, na hoja imekuwa ni kwamba hakuna fursa za kutosha barani Afrika za kuweza kuwasaidia watu hawa kutimiza majukumu yao, ama kuna sababu za kisiasa na masuala ya aina hiyo. Afrika Kusini mipaka yake iko porous sana, yani inavuja sana.
Inavuja.
Kwa hiyo wanaweza kalidhibiti wenyewe, lakini wajibu wa nchi za Kiafrika pia kuhakikisha kwamba zinadhibiti watu wake kwenda maeneo mengine, na sio kwa kutumia nguvu, ni kuweka mazingira bora ya watu hao kuweza kuhakikisha kwamba wanabaki kule.
Ya kuwekeza.
Na hii mimi kwangu inaua hoja kwa kweli ya kwamba tuliwasaidia sana kupata uhuru. Ni kweli tuliwasaidia, lakini inabidi tukumbuke kuanzia mwaka 96 kuja huku mbele, Afrika Kusini imekuwa kimbilio la watu wanaotaabika kiuchumi barani Afrika kwenda kwao, wanaotaabika kwa sababu ya mazingira mabovu ya kisiasa katika maeneo yao kuelekea Afrika Kusini. Wamekuwa wakiaccommodate watu wa aina hii. Kwa hiyo ni jambo ambalo linahitaji nguvu ya pamoja, AU kwa sehemu moja na sehemu nyingine kwa nchi yenyewe. Na kadiri jambo hili linavyoendelea kuwa kubwa kama ambavyo tunaliona, inaweza kuleta madhara makubwa, kwa sababu nchi kama Nigeria na Afrika Kusini sio mataifa madogo kuingia kwenye mgogoro kama huu kwa ajili ya uchumi wetu. Wanafanya biashara ya takriban dola bilioni 60 kwa mwaka, na ni takwimu ambazo ni empirical data zinaonyesha kwamba 1% ya uchumi wa hizi nchi mbili ukikua unasababisha growth ya nusu asilimia kwenye mataifa mengine. Kumbuka wanachukua takriban dola bilioni 789 ya uchumi wa bara lote la Afrika. Kwa hiyo ni sehemu kubwa sana ya uchumi. Hatuwezi kuendelea kuliona kama ni tatizo la Afrika Kusini, hasa inapokuja mgogoro wa mataifa makubwa ya kiuchumi kama Nigeria na Afrika Kusini.
Sawa. Tutakuja kwako tuzungumzie moja ya mambo ambayo yanamvutia mwekezaji, naita mazingira ya uwekezaji ni nchi kuwa na utulivu, kuepuka vitu kama hivyo.
Uwekezaji, ndio. Ndio.
Tutakuja kwako Bravian Kayoza kupata ufafanuzi zaidi kuhusiana na hali sasa itakuwaje baadaye, kwa sababu ya hiyo nilosema kwamba moja ya vitu ambavyo vinavutia mazingira ya uwekezaji ni nchi kuwa katika hali ya utulivu. Kwako Daudi Francis, kwa nini sasa watu wanahamahama?
Ndio.
Walikuwa katika maeneo kama nilivyosema ya mji wa Stepson na sasa hivi umesema wapo katika miji
Ndio. Sehemu za jimbo la Western Cape.
kwa leo wameanza jimbo hilo.
Ndio.
Kwa nini sasa inakuwa ni matukio ya kuhamahama?
Ni matukio ya kuhamahama kwa sababu moja, mimi niungane naye alichosema ni sawa kabisa kwamba utatuzi wa matatizo haya unatakiwa uanzie katika sehemu watu wanazotoka. Ndipo ambapo tuende South Africa, kwa sababu utaona wazi kwamba hata Nigeria vijana walivyoenda kuchoma kampuni nafikiri ya MTN na kuchoma zile supermarket, utaona kwamba wale vijana walikuwepo wana silaha. Mimi nilikuwa naangalia zile clip, unasikia sauti ya SMG. Sasa unajiuliza hawa ni vijana wa mtaani, silaha nzito namna hiyo wanazipata wapi? Kwa hiyo utaona kwamba fujo hizi zote ambazo zinaendelea kusambaa sasa ni kwamba matatizo mengi ya nyumbani pia yanaweza kutudhihirishia kwamba jinsi ambavyo mifumo yetu ya kiuchumi ilivyokuwa dhaifu na mifumo pia ya kiusalama, kwamba vijana wanawezaje wakatoka wakaenda wakashambulia moja kwa moja. Tumeona hapa Tanzania waziri wetu wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Profesa
Profesa Palamagamba Kabudi.
Kabudi ameeleza wazi kwamba kwa Watanzania tusilipize, tusubirie wakati hatua zikichukuliwa. Nirudi katika swali lako, ni kwa nini hivi vitu hizi ghasia zinazidi kuendelea?
Zinazidi kuendelea kutoka jimbo moja jingine.
Ghasia hizi zinafuata wenyeji. Zinafuata wahamiaji haramu. Kwa wenyewe wanakwenda sehemu ambazo wahamiaji haramu wapo.
Wapo.
Uliona kwamba ile response kubwa sana ya Nigeria ni kwa sababu maeneo kama Jepson Town ni maeneo ambayo yanakaliwa zaidi na wa Nigeria. Kwa hiyo wakati fulani wa Nigeria na Wasomali, Wasomali ni wafanyabiashara, wa Nigeria pia ni wafanyabiashara wazuri. Lakini mataifa mengine kwa mfano kama Watanzania wengi, watu wa Zambia, watu wa Zimbabwe, wa Malawi, wengi ni Kazi ni vibarua.
Ndio.
Kwa hiyo maeneo ambayo wanaweza wakawepo ni maeneo kama ya Western Cape. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba huku sasa nguvu imekuwa kubwa, wanahamia sasa upande mwingine, na udhibiti umekuwa ni mgumu. Mimi nasema wazi kwamba pamoja na sababu zote za kihistoria ambazo mimi nimezieleza, ni kweli kwamba katika historia tuna nadharia ya psychohistory. Psychohistory tunazungumzia kwamba jamii inapokuwa imekandamizwa, kwa mfano jamii ya watu weusi wa Afrika Kusini wamekandamizwa wakati wa apartheid policy, wa zile sera zenyewe za ubaguzi wa rangi. Jamii ile inakuwa violent, inakuwa ina ughasia ndani yake. Kwa hiyo wanaona kwamba utatuzi wa tatizo lolote ni kufanya fujo, ni kufanya hivi, ni kuretaliate. Mwenzangu ameeleza vizuri sana kwamba asilimia takriban 87 ya uchumi wa Afrika ya Kusini unamilikiwa na watu weusi, watu weupe. Lakini ukiangalia kwamba watu wageni wa Afrika ambao wako ndani ya Afrika Kusini wanamiliki utajiri wa asilimia 0.01. Sasa utaona kwamba Waafrika ya Kusini wale ambao wamekandamizwa wakati wa ubaguzi na wakati huu wanaona kwamba wazungu wako kule na hawawezi kuwafikia kama hoja yake ilivyosema wazi, nani wa kumfikia haraka haraka ni hawa vibarua. Lakini tujiulize swali moja, hawa vibarua wanaajiriwa na kina nani? Hawaajiriwi na Afrika Kusini kwa sababu moja, serikali ya Afrika Kusini haiajiri wageni, lakini pia watu wa Afrika Kusini wenyewe wanaajiri wa Afrika Kusini wenzao. Mimi nimekuwepo Afrika Kusini mwaka jana mwezi Novemba. Wanaoajiri watu weusi kutoka mataifa mengine ya Afrika ni watu weupe, ni wazungu. Wanaajiri watu wengine kwa sababu ya kigezo kimoja, wanasema Afrika Kusini, moja, wanapenda starehe, cha pili hawapendi kazi. Kwa hiyo wanawaajiri wale watu. Kwa hiyo haya yote kwa pamoja yanachangia hizi fujo ziendelee kusambaa na kuenenda katika maeneo ambayo utaona ni ya Western Cape. Lakini nisisitize pia katika hoja aliyosema mwenzangu. Ni kweli kwamba nchi zetu za Afrika ziliisaidia sana Afrika Kusini wakati wa ukombozi. Walikuwepo hapa, walikuwepo Mazimbu, walikuwepo kwenye kambi za kijeshi Kongwa, Dakawa.
Na hata rais alipokuja juzi, rais
Hata juzi alivyokuja alieleza hapa,
alizungumza kwa hisia sana.
Nigeria iliwapa scholarships za kusoma kwao.
alizungumza kwa hisia za kusoma kwao. Lakini wakati huu tokea mwaka 1998 vyuo kama Fort Hare vinatoa PhD bure kwa Waafrika. Sasa utaona kwamba huu ni msaada mkubwa sana, na mimi nawafahamu watu wengi sana wamenufaika na ufadhili huu kwa sababu unapewa scholarship unaenda kusoma bure. Lakini si hivyo tu, kuna project nyingi zinafanyika hata hapa Tanzania zimefadhiliwa na watu wa Afrika ya Kusini, benki zao zipo hapa Tanzania, zimeajiri wa Tanzania. Kwa hiyo huwezi kusema tu tulisaidia, sisi hatuhitaji hisani. Mimi ninachotaka kukisema ni kwamba katika mtazamo wa kihistoria nafikiri ni lazima wanasiasa wetu waangalie ndimi zao. Nimefuatilia trend ile kihistoria, jinsi ambavyo hizi ghasia huwa zinalipuka. Mwaka 1994 Wazulu pamoja na Wakosa waliingia barabarani kuwapiga wageni ambao wako ndani ya Afrika Kusini. Fujo hii ilitokana na nini? Kwa sababu wakati Afrika Kusini inapata uhuru wake mwaka 1994 kulikuwa kuna takriban wa Malawi 350,000.
Wako pale, wako pale.
350,000 wako pale tayari. Kuna hizo asilimia ambazo amezieleza mwenzangu ni asilimia 20 tu ya watu ambao walikubali kurudi makwao. Lakini hapo nyuma wakati wa fujo zote zinaendelea, wakati wa harakati za uhuru na fujo ambazo zilitokea baada ya Robert Mugabe kuwapokonya walowezi ardhi, kuna hali ya msinyao wa uchumi wa Zimbabwe, wengi walihama Zimbabwe wakaenda kule.
Katika Afrika Kusini.
Kwa hiyo viongozi wale wakasema hawa watu wako wengi sana hapa na sisi tunapata uhuru, nani atakayeenda kufanya hizi kazi, ni wao au sisi? Ikaleta fujo. Miaka 2008 nafikiri, kati ya hapo na 2010 ripoti ilipotoka kusema kwamba asilimia 71 ya wageni ndio wanaojishughulisha na hizi na biashara haramu, haraka sana watu wakaingia mtaani. Wakati fulani pia kiongozi wa Wazulu chifu yule alivyosema kwamba
Buthelezi.
Kwa hiyo ni watu ambao wanafuatilia vile vile,
siasa, wanasikiliza viongozi wao wanasema nini. Kwa hiyo hizi siasa mimi naziita siasa msisimko. Hizi siasa msisimko zimekuwa zikichangia pakubwa, na utaona hata hizi fujo za wakati huu Rais
Kabisa.
zina hisia za siasa hizo vile.
Cyril Ramaphosa hawezi kukwepa hili kwa sababu wakati wa kampeni alisema tutadili na hawa kwerekwere, na hawa vijana wa mtaani hawajui kwerekwere ni nani na nani ana kibali cha kuishi ndani ya Afrika Kusini. Lakini tumeona pia Malema anatoa solution ambayo kiukweli sio material. Anatoa solution kwa sababu ya kuendelea kutaka ule umaarufu. Hatoi
Miongoni mwa Afrika.
Anatafuta umaarufu kwenye sawa sawa.
solution kusema kwa anataka umaarufu, lakini sio kwamba haonyeshi Anaonyesha tu kwamba Nigeria ni ndugu zetu, wa Nigeria tufungueni mipaka, hatupaswi kuwashambulia wenzetu.
Kwa sababu amesababisha tatizo.
Lakini utaona kwamba hagusi tatizo lenyewe, kwamba mara zote wanasiasa wamekuwa wakisababisha uhasama kati ya wageni na wenyeji. Lakini mimi ninachofikiria ni mtazamo mmoja tu, kukiwekwa mifumo imara ndani ya Afrika Kusini, lakini pia nchi zote za Afrika tufikirie sasa kuwa na mazingira wezeshi, mazingira ambayo mimi sitavutiwa na kwenda Afrika Kusini kwenda kufanya kazi Johannesburg, nipendelee kwenda kufanya kazi Tabora, nipendelee kwenda kufanya kazi Katavi, kwa sababu fursa zipo za kutosha na nina uwezo wa kuzitumia.
Bwana Kayoza, Dr. Kayoza, watu wanalipa kodi wale watu, makampuni yanalipa kodi, makampuni tofauti na kutoa ajira kwa wageni, lakini hata kwa wenyeji wanapata ajira, lakini tu makampuni hayo yamechomwa moto. Kulikoni?
Ni changamoto kubwa sana. Ni changamoto kubwa kwa uchumi wa Afrika Kusini, lakini kwa uchumi wetu kwa jumla. Na ukimsikiliza waziri wa maendeleo ya biashara ndogo ndogo, wana wizara hiyo wenyewe, Bi Lindiwe Sisulu,
Wa Afrika Kusini,
Sisulu.
ukisikia hoja alizokuwa anazijenga, anasema kwamba watu hawawezi kuishi pamoja kwenye biashara ikiwa hawajui siri za kibiashara za wengine ambao ni wageni.
Yes. Siri ya biashara wengine.
Na kimsingi hiyo hoja ni hatari kwa sababu kwenye nchi kama ya kwao ambao ni progressive kidogo, kuna tafiti nyingi sana zinafanyika.
Sawa sawa. Yes.
Na bila shaka watu tumemcheka, lakini kuna utafiti ambao umefanyika.
Watu wamemcheka.
Yes, tumemcheka.
Tumemcheka kwamba ni hoja ya ajabu.
Hoja ya ajabu.
Lakini mwaka 2013, sawa, ulifanyika utafiti wa chuo kikuu cha Cape Town ambao waliuita Somalinomics. Sawa, walikuwa jaribu kuangalia ni jinsi gani Wasomali wanafanya biashara na kuweza kuendelea zaidi, na walichukua eneo la Western Cape ili kujua kuna vitu gani hivi.
Interesting.
Ingawaje ile ripoti ukijaribu kuisoma inajaribu kuonesha asili zao na nini wanaweza kufanya, lakini unaona kama ina sympathize kidogo na wenyeji kwamba kuna vitu havifahamu kuhusu watu wengine. Yaani kama wewe hapa ukiwa Tanzania, ukweli wa kihistoria ni kwamba Wahindi wamekuwa wakiingia kwenye biashara na wakifanya vizuri zaidi kuliko sisi, au makabila fulani wakifanya vizuri zaidi. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba hatuna siri zao, kwa hiyo hatuwezi kukaa pamoja. Kwa hiyo imekuwa ni hoja ya kichekesho, lakini kuna vitu ambavyo tayari wenyewe wanavifanya na kuonyesha kwamba ya kwa mazingira aina hiyo.
Pamoja.
Lakini kwa ujumla wake ni kwamba hoja ya aina hiyo ni hatari kwa uchumi wa nchi, kwa sababu kama alivyoeleza awali, takwimu kwa mfano sasa hivi inaonyesha kwenye sekta kwa mfano ya madini, 1 ya 3 ya watu wanaofanya kazi kule ni watu wa nje, yani ambao wameingia katika taifa lao, na kulikuwepo na sababu za kimsingi za kufanya hivi.
Nje.
Kwa hiyo wanapoteza kwa kweli kwa kiwango kikubwa masuala kama yanapotokea kwenye maeneo kwa mfano ya ukusanyaji wa kodi kama ambavyo tumesema, kwenye maeneo ya kuchangia hizo nguvu kazi, lakini pia mataifa yenyewe ambako watu wetu wanatoka wanapoteza. Yani kama watu wanatoka Tanzania, wanatoka Nigeria, kwa sababu kumbuka watu wanapokwenda kufanya kazi katika eneo jingine huwa wanatuma fedha katika maeneo yao, zile ambazo ni remittance. Na bara Afrika kwa mfano utaangalia mwaka 2018 limepokea pesa ambazo zinatoka kwa watu Waafrika wenzetu ambao wanafanya kazi katika mataifa tofauti takriban dola bilioni 46, na hizi ni pesa nyingi kuliko pesa yetu ambayo tunapata kwa mikopo.
40.
Kwa sio tu uchumi wenyewe unaathirika kwao kule, lakini hata kule ambako wametoka.
Mikopo.
Lakini eneo jingine ambalo nafikiri ni kubwa sana ambalo nilikuwa nimelisitiza zaidi ni kuna mgawanyo mkubwa, kuna magepo haya ambayo yamekuwa ya kihistoria na sio kuwa nacho.
Ya walionacho na wasionacho.
Na kwa mfano kwa muktadha wa Afrika Kusini ukianzia kwao, wanahistoria wanafahamu vizuri, kulikuwepo na ile Freedom Charter ya mwaka 1955 ambayo kwa kweli ilijaribu kuweka mazingira ya kuifanya ANC iweze kuto kujiondoa kwenye minyororo ya ukapitalisti, ya ubepari. Na kwa mujibu kwa mfano wa mwandishi wa biografia ya Mwalimu Nyerere Anton Sampson, anasema wakati majadiliano yale yanaendelea mwaka 94 ya kuweza kuwapa uhuru, chama cha ANC kilikuwa kwenye makubaliano mengine ya kujaribu kutengeneza local bourgeoisie, yani matajiri wa ndani ambao walihusishwa kwa mfano vitu kama kuongeza interest rate, viwango vya riba, kujaribu kufanya uchumi kuwa huria, na kulikuwepo na pesa fulani ya mikopo kama dola milioni 850 ambayo kama wangeitaka ungeweza kurejesha kwenye uchumi.
Kwa ndani. Interest.
Lakini tatizo lile ni kwamba baada ya mwaka mmoja baadaye, baada ya swala lile, hayati Mandela alijikuta katika mtego ule na akaunga mkono hoja za aina ile kwamba wanataka kutengeneza internal bourgeoisie. Changamoto ya ile ilikuwa ni kwamba hawa ambao mmewatengeneza Wanalinda maslahi ya utajiri wao kuliko kuangalia watu wengine, na badala yake kutafuta jinsi ya kujilinda.
Wao
Cyril Ramaphosa ambaye ni rais, kwa heshima kubwa sana tunamheshimu, lakini ametengeneza utajiri wake kutokana na mifumo ya aina ile. Na utaona hata pale Thabo Mbeki alipojaribu kuipa uhai mpya hoja ya Pan-Africanism, ya umajumui wa Afrika, kutoka pale alipoishia kina Padmore, kina Kenyatta na wengine, kwenye ile hotuba yake maarufu ambayo ilijulikana kama I am an African speech, akajaribu kuiongezea uhuria wa aina fulani, na mwaka mmoja baadaye akatangaza ile tuliyoita African Renaissance.
Jumuiya wa Afrika ndio.
Ni kama aina fulani ya kufanya ujamaa wa Kiafrika ambao Mwalimu Nyerere na wengine walijaribu kuchampion umoja, ushirikiano na vitu vya aina hiyo. Utaona bado ni kwamba kutokea katika wakati ule uchumi wenyewe uliendelea kuwa mikononi mwa wale ambao wana mamlaka ya kisiasa kwa upande mmoja, lakini upande wa pili wana mamlaka ya kiuchumi. Na kwa hiyo Pan-Africanism au majumuiya ya Afrika ndani ya Afrika Kusini ukawa umeshindwa kupambana na tatizo la migawanyiko ya aina hiyo. Na hili limekuwa kwa kweli kila wakati linapojitokeza jambo hili utakuta kwamba kunatokea mazingira fulani ya kujisahau kuhusu Afrika. Mwaka 1970 Dr. Nkrumah ambaye alikuwa rais wa Ghana aliandika mambo haya miaka mingi kabla, akasema kwenye kitabu chake ambacho alikiita The Class Struggles in Africa, page ya 66, anasema kwamba Mwafrika hawezi kuwa alien kwenye nchi nyingine ya Kiafrika.
nchini Afrika.
Yaani wewe huwezi ukawa jamaa ukatoka hapo ukaenda Rwanda, yaani watu wakuone kama mtu tofauti, kwa sababu nyote ni Waafrika. Na alisema kwamba kama jambo hili halitadhibitiwa, ndio inayojaribu kutokea hivi leo katika ardhi ya Afrika Kusini. Kwa hiyo kuna changamoto za mgawanyo mkubwa. La pili ambalo nataka kusisitiza zaidi, Jamal pamoja Francis, ni kwamba jambo hili linaweza kutokea katika taifa jingine lolote barani Afrika ikiwa mazingira haya hayatabadilishwa. Na kwa sababu tunaendelea, as long as tunaendelea na misingi ya aina hii, mambo haya yanaweza kutokea. Na nikwambie kidogo, wale ambao wamesoma report ya Oxfam ya A Tale of Two Continents imeonyesha kwamba watu watatu barani Afrika wana utajiri sawa sawa, I mean zaidi ya watu milioni 650 walioko barani Afrika. Manake inawezekana mimi na wewe Jamal tuko katika kundi ile. Na nilipokwenda kuangalia zile takwimu kwa mujibu wa Credit Suisse, kwamba ukimchukua Aliko Dangote, ukamchukua Nick na Johan, ukajumlisha utajiri wao utapata kama dola bilioni 29. Waafrika milioni 650 hawa wana utajiri wa bilioni 21. Maanake nini? Hawa watu wanatengeneza fursa kutokana na rasilimali zilizoko barani Afrika. Lakini katika mazingira ambayo Waafrika wamepumbazwa na wamemaskinishwa, ni kwamba si rahisi kuona kwamba sehemu kubwa ya rasilimali hizo zinaondoka kupitia njia ambazo sio hawa wachuuzi wadogo wadogo na wafanyabiashara ambao ni wadogo wadogo.
Sawa.
Asilimia 75 ya utajiri huo watu hao zinatunzwa kule nje. Kwa hiyo kuna changamoto kubwa sana, na kama tutaweza kuishughulikia inaweza kuleta tatizo kubwa sana. Tumezungumza swala la ukosefu wa ajira. Leo vijana milioni 11 mpaka 12 barani Afrika wanatoka vyuo vikuu, yani kwenye shule level mbalimbali za elimu, lakini vijana milioni 3 peke yake wanaweza kuajiriwa.
Kwako
Changamoto ni kubwa sana. Kama hatuwezi kulishughulikia kama tatizo la kiuchumi, haya matatizo yanaweza kutokea Tanzania, Kenya na sehemu nyingine.
tubakie hapo hapo kwenye tatizo la kiuchumi, na mwanzo nilikwambia tutazungumzia ili mwekezaji aweze kuwekeza katika nchi fulani lazima pawe na ahakikishiwe usalama na amani katika eneo husika. Unafikiri matukio haya ambayo yanafanyika hivi sasa, kuna mwekezaji yote atavutiwa kuwekeza katika nchi ya Afrika Kusini tukiwa katika ile jumuiya ya
Uko sawa ya SADC.
SADC
SADC?
Logic inatuma kwamba wasingependa kuwekeza Afrika Kusini, lakini haitakuwa vile kwa bahati mbaya.
wekeza, yeah, haitakuwa vile.
Ni kwa sababu mazingira mengi sana yanayofeva mitaji ya hao wa uwekezaji wakubwa hayajaguswa, yani hayajavurugwa. Ndio hicho tunasema kwamba mapambano ya kimatabaka, kwamba mitaji ya matajiri na haitaguswa, kwa mazingira yanayoilinda yatabaki pale pale.
Haijaguswa.
Na hili ni fundisho kubwa sana. Wakati tunawekeza sana kwenye masuala kama miundombinu na vitu vya aina hiyo, kuboresha mazingira yale, tuhakikishe kwamba miundombinu hii inalenga kuboresha maisha ya Watanzania wa kawaida au maisha ya Waafrika Kusini wa kawaida, iwe na uwezo wa kuongeza ajira, kutengeneza vipato, lakini kuongeza tija katika shughuli zao za kila siku, kama ni sekta ya kilimo ama masuala mengine. Kwa hiyo kwa bahati mbaya ni kwamba watu hawa, I mean mitaji hii itaendelea kwenda kule. Na sehemu ya pili ni kwamba Wakati haya niliona mtu mmoja anapendekeza tuwe na kampeni ya kuwavutia wawekezaji kutoka kule basi waje huko kwa sababu kuna tatizo la aina hiyo.
Ndio.
Kitu cha kwanza ambacho niuliza ni kwamba kwa nini in the first place walikwenda kule?
Kule.
Walikwenda kule kwa sababu huku hakuna mazingira ambayo ni bora.
Kuna mazingira.
Kwa hiyo lazima tuyaboreshe zaidi. Hata hivyo una hoja kwamba vyote vile utahitaji hali fulani ya usalama na watu kujua kwamba kwa mfano hata kama anawaajiri au wachuuzi, huyo tajiri mkubwa, wanapaswa kuwa na hali fulani ambayo inaweza kuwalinda katika mazingira fulani ili waweze kuwekeza zaidi. Lakini nadhani kwa vyote vile hoja yako haiondoki kwamba watapata mtikisiko aina yake kwa sababu mbili. Ya kwanza, nimeona wachumi maarufu katika bara Afrika wanaanza kuchochea hali hiyo unayoisema. Kwa mfano niliyosoma gazeti jana la Zambia Herald, mchumi mmoja Libinda anasema kwamba Thabo Mbeki, I mean Ramaphosa mwakani asipewe wenyekiti wa Afrika.
Ramaphosa. Wenyekiti wa
Hiyo inaweza ikawa na connotation mbaya sana. Nimeona gazeti la
Asipewe wenyekiti wa Afrika.
asipewe wenyekiti wa Afrika wa AU, Nigeria Day linatumia maneno yale aliyotumia mwaka 2008 wakati wa Thabo Mbeki juu ya Ramaphosa kuhusu kwamba hachukui hatua, kwa hiyo sio sehemu ambayo tunapaswa kwenda tunayopaswa kwenda kuwekeza. Lakini sababu ya pili ni kwamba italeta mvurugano wa siasa za ndani. Kwa mfano magazeti makubwa jana ya Afrika Kusini, sawa, kwa mfano ukijaribu kuangalia City Press, Witness, Daily Sun, yote yalisema kwamba nadhani siruhusiwi kutaja majina, lakini alisema section fulani na ikawataja majina ndani ya ANC wanahusika kuchochea masuala haya ili kumhujumu Rais Cyril Ramaphosa.
Haya.
Sasa ikifika katika hatua ile, kwa vyote vile na tumejaribu kuangalia, kwa mfano tujaribu kuangalia leo asubuhi soko la hisa la Johannesburg limepata mtikisiko kuliko ilivyokuwa wiki moja kabla taarifa za aina hii za ANC kutokea.
Moja kabla.
Na hii maana yake ni kwamba credibility ya Afrika Kusini kwa mfano kukopesheka inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo wawekezaji hawawezi kukimbilia katika maeneo ambayo ni ya aina ile, na ukumbuke miaka mitatu au nyuma walikuwa wameshushwa kwenye credit rating kutoka hatua moja kwenda nyingine ambayo isingeweza kuwaruhusu na makampuni kama ya Moody's kuweza kukopesheka zaidi. Kwa hiyo mazingira hayo unayoyasema yataweza kuwaathiri katika aina hiyo. Na ya mwisho nadhani ni historia kama alivyojaribu kutueleza kwamba watu as long as wanaona mambo haya yanatokea. Nimeona mtaalamu mmoja anasema kwamba toka wakati ule mpaka sasa watu ambao wamekufa kwa vitu vya aina hiyo ni watu milioni, I mean 120.
20.
Hao watu wote wamenani, na akajaribu kutoa vitu ambavyo vinatishia kidogo. Kwa mfano ametaja mwaka 98 kwamba vijana wawili wa Kisenegal walirushwa kutoka kwenye treni ambayo ilikuwa inakimbia.
Rusha kwenye treni.
Kijana Mohamed Gudi alichomwa moto mwaka 2013.
Moto.
Kwa watu wanajaribu kuona kwamba hii inaweza ikawa kwa sababu ya historia na watu ambao wamekuwepo kule. Wanasema kwa mfano mwaka 95 kulikuwepo na campaign ya Paul Hwaya ile ya go back home campaign ikujaribu kuwaondosha watu ambao wanafanya kazi, wanafanya shughuli mbalimbali.
Go back home. Yes, yes.
Na Nigeria kwa mfano wao wanasema takwimu walizonazo 10% ya watu wanaofundisha vyuo vikuu wanatoka katika nchi hiyo.
Nchi.
Kwa hiyo hivi vitu vyote katika sekta mbalimbali vinaweza vikawaathiri. Na mwisho sekta ya usafirishaji ambayo itaathirika pakubwa sana, kwa sababu tunajua uchumi huu unaingiliana hasa katika eneo la SADC. Na nimeona ripoti ya chama cha wasafirishaji cha Afrika cha Mozambiki kinasema kwamba katika kipindi cha wiki moja iliyopita wamekuwa wakipoteza dola milioni 1, zaidi ya trucks 300 ambazo zinapaswa kusafiri kila siku zimeathirika, na wakiongeza na wasafiri inakuwa kama dola milioni 4 kila siku zinapotea na ajira 2000 zinaathirika.
Mozambique.
Hili ni eneo kubwa sana, au ni watu wengi sana, au ni uchumi mkubwa sana katika eneo la SADC. Kwa vyote vile ina uwezo mkubwa sana wa kutuma signal, lakini anayeathirika Jamal sio hata kidogo, nirudie, sio wanasiasa walioshika mamlaka na sio matajiri ambao wametajirishwa, ni watu wa kawaida.
Ni wananchi wa kawaida kabisa.
Na hao wanasiasa wanatumia nguvu kubwa kutuaminisha kwamba tatizo ni Waafrika wenzao walioko pale, lakini kimsingi ni hawa mabwana wakubwa.
Sawa. Muda unatupa mkono Dr. Bravian Kayoza, lakini kwako Francis tuna dakika chache sana, dakika moja tu tufunge kipindi chetu ili turuhusu mambo mengine endelee.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wazee wetu walikuwa wakipambana wakisema Afrika iwe moja, kina Mwalimu Nyerere, kuna Nkrumah, Kenneth Kaunda, wakina marehemu Robert sasa Mugabe walikuwa wakipambana wakisema Afrika ipambane tuwe moja na tuwe, ilifika mbali sana, tuwe na kiongozi mmoja wa Afrika, tuondoe nani mipaka hii, tushirikiane kibiashara na tukuze uchumi wetu, kusaidia watu wetu.
Ndio. Nyerere, Nkrumah, Leopold Senghor. Ndio. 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 Ndio.
Hivi leo Afrika kwa Afrika wanapigana katika nchi ya Afrika Kusini, wakiuana wenyewe kwa wenyewe.
Wanakuwana. Ndio.
Wazee wetu ambao walikuwa wakipinga yale mambo hayo, yanatoa taswira gani katika dunia?
Ndio. Yanatoa taswira moja kubwa. Moja, yanatudhalilisha kwamba tunaonekana sasa sisi wa Afrika hata baada ya kupata uhuru kujitegemea sisi hatuwezi. Ni sawasawa umemlea kijana wako amemaliza chuo kikuu, alafu anabaki pale nyumbani anakuwa anakula matunda, anapokonya watoto matunda pale ndani kwenye friji. Yaani ameshindwa kujitegemea yeye mwenyewe. Nafikiri ule uchungu unaweza ukauona. Kwa hiyo moja kwa moja inatuma ujumbe kwamba Waafrika, sisi wa Afrika ni wabinafsi kiwango kisichoweza kurekebishika. Kwa sababu ukiangalia matatizo haya yote ya uchumi, ukiangalia tatizo lote, swala lote la historia ya xenophobia inavyotokea, watu wanavyouana, unaona wa Afrika tuna kiwango cha juu cha ubinafsi na unafiki. Kwa sababu kama viongozi hawa wangeamua mapema kila mmoja kusema kwamba tupeleke mbele ajenda za watu, tupeleke ajenda za hawa watu wa chini ambao wanateswa kila wakati.
Sawa sawa.
Mimi nilipohudhuria mkutano wa SADC mwaka jana, nilikutana na naibu waziri wa nishati na madini wa Afrika ya Kusini. Alichoniambia kikubwa, ANC, ndani ya ANC kuna makundi mbalimbali. Kuna makundi ya wale ambao watu wako tayari kutetea watu wa hali ya chini, lakini kuna kundi lile la pale juu. Sasa wakati huu hizi xenophobia zote za miaka takriban 10 zimekuwa zikichochewa na watu wale ambao wanataka sasa wanafanya sabotage kwa wale ambao wako juu pale. Kwa hiyo haya yote unaona kwamba ni ubinafsi. Ni kurudishe nyuma 1985 wakati Oliver Tambo alivyotangaza kwamba Make South Africa Ungovernable. Alikuwa ana lengo la kuhakikisha kwamba hao watu wachache ambao wameshikilia uchumi wasiendelee kuushika uchumi. Yani ifanye Afrika Kusini istawalike. Wale ambao walikuwa wanaitawala wasiweze kuitawala. Maana yake ni kwamba ule uchumi uanguke chini kwa mtu wa kawaida aweze kuwa na ule uchumi, awe ni sehemu ya ule uchumi, aweze kujivunia ule uchumi. Lakini jambo hilo halijawezekana. Badala yake wakati huu tunafanya kitu ambacho tunaweza kukieleza kwamba ni kama vile ni mauaji, wanafanya mauaji sasa dhidi ya Waafrika na kufanya Afrika Kusini kuwa sehemu ya kuogopwa.
Haijatokea.
Asante sana Francis Daudi kwa kushirikiana, nakushukuru sana.
Nashukuru sana, asante sana.
Dr.
Asante sana.
Bravian Kayoza, nakushukuru sana.
Asante sana. Asante sana jamani.
Tumekuwa na nimechangamka sana, lakini ndio mambo hayo ya aibu kama ulivyosema ya wenzetu kuwapiga wenzao, na jambo ambalo lilizungumzwa na wazee wetu, viongozi wetu wa zamani wakisema kwamba iko haja ya Waafrika kuwa pamoja na kuondoa vikwazo ili kuweza kuwasaidia.
Yes.
Lakini leo Waafrika kwa Afrika wakipigana wenyewe kwa wenyewe, wazee wakiamka, itakuwa ni jambo la kusikitika sana. Wazee wetu wakiamka wakishuhudia mambo haya
Watatupiga bakora.
Kabisa.
watatuchapa bakora, lakini tuombe Mungu mambo haya yaishe vizuri kwa mikakati ambayo itakayopangwa na viongozi wetu ambao wana nia njema kabisa.
Kabisa.
Mimi ni Jamal Hashim, nilikuwa nakuletea matangazo haya mpaka hivi sasa, ambapo Mrisho atakuja sasa hivi kukuacha vema na burudani ya siku. Nikutakie siku njema isiyokuwa na bughudha. Hadi wakati mwingine tena, asante.